Wanasiasa wametumia vijana kwa manufaa yao ya kisiasa. Mradi huu wa Nyota ni mradi wa serikali wa kuweka nguvu vijana ili wafanye biashara kulingana na vile wewe rais ulituongoza wakati wa kampeni, tukaahidi katika manifesto yetu. Kwa hivyo hii program ni ya kuwezesha vijana waanze biashara zao ndogo ndogo ambazo baadaye zitakuwa biashara kubwa. Huu mradi wa Nyota unaangazia vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakupata nafasi kuwa na degree, kuwa na diploma, lakini Mungu amewapatia talanta ya mambo ya biashara. Na kama sio huu mradi, hawa vijana hawangepata msaada, kwa sababu sana sana hapo nyuma tumekuwa tukiangazia wale labda wamehitimu kupitia vyuo vikuu peke yao. Nataka nikushukuru Rais kwa sababu kupitia mradi huu zaidi ya vijana 800,000 watapata manufaa. The Nyota program will eventually target 820,000 young people. Na kuko na component kadhaa. Component moja ni hii component ya business support, 50,000 shillings for between 70 and 85 young people per ward across the country. And this component of business support is going to reach to 121,000 young people. There are other components which the president will announce, which will impact on a number of other young people to bring a total to 820,000 young people. Kwa muda mrefu, wanasiasa wametumia vijana kwa manufaa yao ya kisiasa bila kujali kuwezesha hao vijana ndio hata hao wakuwe watu ambao ni watu wa kuchangia kujenga nchi yetu na kujenga familia zao. Many politicians walikuwa wanaona vijana na wanataka kuwatumia kuwa hecklers kwa kwenda kupigia kelele opponents wa hao watu katika mikutano. Viongozi wengine wametumia vijana kama goons wa kuleta vita na vurugu katika mikutano ya kisiasa. Wengine wametumia vijana ati kama bloggers wa kusukuma ajenda zao katika mitandao. Wengine wametumia vijana kama tu wapiga kura bila kujali huyo kijana maisha yake itakuwaje. Kwa hivyo nakushukuru, for the first time this administration is focusing on young people to empower them and to give them opportunities to also contribute to our national development.